Nataka niwaambie hivi, wale wanataka kutupanga, tunawaambia kiburi na
Yes guys, welcome back to our YouTube channel. William Ruto, the President of the Republic of Kenya, is a one-term president. Believe me or not. Moments ambazo William Ruto alikuwa anaendelea na speech yake during Madaraka Day in Homa Bay County, mambo yalizidi kuchemka upande wa Trans Nzoia. Nilikwambia guys, place imefikia sasa upande wa Western pia imeamua kutoka kwa William Ruto and Raila Amolo Odinga.
This one, if it quacks like a duck, swims like a duck, then it is a duck. This one is political persecution.
The people of the Republic of Kenya have said that lies must stop, roads must be built, corruption must stop, abductions and extrajudicial killings must stop, education and health systems must work. They are some of the things that are making the people of Kenya restless. We are putting our supporters on high alert that they have the right to express their frustrations if injustice is meted on us.
So what's next for Natembeya? Trans Nzoia residents say they are ready to retaliate politically and possibly at the ballot box.
Wametupea mia tulinge mawe, Natembeya mawe na tumpigi mawe hiyo mia tumevuta bangi. Wajackoyah ndio huyu, tumevuta bangi.
Hakuna siku ambayo utatisha Waluhya, hakuna siku ambayo utatisha Natembeya.
Tutaamua kama ni kukufa kupona, lazima tu protect governor. Na Allan Chesang, utajua mahali penye utakuwa una land. Ukianza hii mchezo yenye unaanza na kudili na sisi, ukiguza Natembeya umeguza Mluhya, ukiguza Natembeya umeguza mtu wa Trans Nzoia. Sasa maneno yako chuma chako chi motoni.
Hakuna mahali gavana anaenda. Tunasema hakuna mahali gavana wetu anaenda. Na tumeamua, tumejua wameingia kuna pesa, wanataka kusema gavana alipiga pesa. Hakuna pesa gavana amepiga. Kama ni mbaya acha ikuwe mbaya.
Tuko wengi, tuwezi ongea wote, lakini tumesema kwa uongozi kama huu hatutaki. Uongozi wa kudhulumiwa hatutaki. Uongozi hauna kazi hatutaki. Uongozi wa kibaradhuli hatutaki kabisa. Na tunaambia watu kama serikali kuu wawaachilie viongozi wetu. In Kenya we have freedom of speech. Let people talk their mind. After speaking your mind, it will either be true or false. Lakini kama kuongea kwetu ndio jambo linauma rais, na maisha rais anaogopa ukwe, na inamaanisha anafanya vitu ambavyo si vya kawaida na si sawa.
Wananchi tumetosha kukuadvise sababu umepotea. Nje hatuna pesa, vyakula hakuna. Jana mtu mwenye aliona TV, kuna watu wanatoka Kariza, chakula imebaki miezi 2 ishe. Mheshimiwa Rais, shughulikia maneno kama
Uraigire we Ichung'wa Trans Nzoia kutukana kiongozi wetu George Natembeya ushindwe. Na sisi Wakikuyu wa Trans Nzoia usikuje kutuharibia. Sisi tunatambua na George Natembeya na tulimchagua sisi watu wa Trans Nzoia. Na sisi Wakikuyu wala tuko Trans Nzoia tunasema Ichung'wa, peleka ujinga yako Kikuyu.
And now guys, kabla tufikie pale uangalie kitu ambacho kiliweza kutokea upande wa Trans Nzoia. Hapa tunazungumzia kuhusu Trans Nzoia County. Na hii ni county ya governor, na hii ni county ya Governor Natembeya. Na huyu ni governor ambaye William Ruto last week aliweza kuchukua jukumu ya kumshambulia using his police officers na kitengo cha DCI until he arrested later. Unaona watu wangu? So now huyu jamaa na ndo sasa William Ruto amempatia umaarufu zaidi baada ya kuweza kumfanyia kitu kaa hiyo. William Ruto amempatia umaarufu zaidi. So now tunataka tuangalie step by step, tuangalie jinsi ambavyo mambo yameanza kuchemuka hapa nchini Kenya. Kitu ya kwanza, speech ya William Ruto ilikataliwa upande wa Trans Nzoia wakati ambapo Huyu county commissioner alikuwa anajaribu kusomea residents wa pale. Because ukiangalia hata hii uwanja guys, watu hawakukua because Governor Natembeya ako nje ya ofisi. There was no way angekuja kufanya kuongoza hiyo Madaraka Day upande wa Trans Nzoia Stadium. Unaona watu wangu, and that's why unaona kwa hii video we are going to listen carefully, uangalie jinsi ambavyo residents waliamua kuonyesha William Ruto kivumbi. Kitu ya kwanza, ensure ume like video ili kuonyesha kwamba una support hii channel, na nasema thanks so extensive watu wangu, na ndio tumerejea kazini fully. So ni kazi, tutakuletea kila kitu ambacho kinafanyika hapa nchini Kenya kila wakati na kila saa, wakati tu bora yafanyike. Unaona watu wangu, so stay tuned na make sure kama unatazama hii channel kwa mara ya kwanza, ensure una subscribe pale chini ili tuwe familia kubwa, na usahau kulike because sometimes huwa una watch na unasahau kulike, so make sure una like ili kuonyesha kwamba una support, na nasema thanks kwa hiyo like yako. Kwa hivyo guys, kitu ya kwanza tuangalie speech ya county commissioner. Residents wa Trans Nzoia walionyesha kwamba William Ruto hatuna lako tena hapa nchini Kenya. Hii ni speech ya William Ruto inasomwa kwa residents wa Trans Nzoia County. Hiyo ni Western Region. Angalia
Asante sana ndugu yangu Samson Ochong kwa hotuba ya Mheshimiwa George Natembeya. Kwanza kabisa nataka kuwaomba wananchi, najua tumekaa zaidi, muweze kunipatia muda, msitoke. Wafanyikazi wote wa serikali kuu na serikali ya ugatuzi wa Trans Nzoia, rafiki yangu.
wangu. So watu walianza kuchomoka. And don't forget even pale Homa Bay pia, wakati ambapo Raila Odinga alikuwa anazungumza, watu walianza kuchomoka.
You have had several challenges. We have had a lot of issues. 2 years ago, we were on the streets. And even last year, they were on the streets, the Gen Zs. I saw that during the prayer breakfast recently this week, there was apologies that we can have a closure to this chapter of our national history today. We want Kenyan to live in peace and in unity. Jothurwa, Jothurwa, uneno gima aneno ni? Uwinjo maber, urwako welo, urwako welo. Omiyo adwa ni jothurwa mondo oriwre kwadhi nyime. Wang'e kuma wadwa dhiye, wang'e kuma waaye, wang'e kuma timo nadi, kuma wadhiye. Your Excellency, thank you very much. Long live Kenya. Asante.
Watu wangu, and the same same to William Ruto himself, watu walianza kuchomoka.
Available for occupation. Very soon, shall be handing over 150,000 housing units under the Affordable Housing Program, which have been under construction since September 2022, with 11,000 units already available for occupation. Very soon, I shall be handing over keys to new homeowners in Bahati in Nakuru, in Elburgon in Nakuru, in Mabera in Kuria West, in Emgwen in Nandi, in Milimani in Kakamega, and also in Vihiga counties, Nanyuki, and many others across the country. The bottom-up transformation is reaching every corner of Kenya, leaving no one behind. Beyond providing dignified shelter, this transformative program Is driving job creation, having already generated over 250,000 jobs. It is nothing short of a nation-building revolution, uplifting lives, growing businesses, and redefining the future of work and urban living in Kenya. Fellow Kenyans, in recognition and appreciation of the sacrifice made by patriotic Kenyans through their contributions to the housing levy, I am pleased to announce today that we shall be proposing to Parliament a reform to the law that will allow any contributor to access an affordable home loan of up to 5 million shillings at a single-digit interest rates applicable towards any housing unit in the market. This facility will also enable contributors to offset existing mortgages, offering greater flexibility.
Ladies and gentlemen, word is beginning to get out throughout the nation that SHA is working, by which citizens mean that the transition challenges and teething problems are now behind us, and universal health coverage is now serving Kenyans and leaving no one behind. Since the rollout of Taifa Care in October 2024, 23 million Kenyans have so far registered with the Social Health Authority, a resounding vote of confidence in our reformed healthcare model. We are now recording an average of 50,000 new registrations every day, a clear testament to the fact that Kenyans have embraced a system designed to guarantee access to quality, affordable, and dignified healthcare for all of us. In just 8 months, SHA has disbursed Kenya shillings 43 billion in claims to facilities, with 4.5 million Kenyans having received treatment fully covered by SHA since its inception. For the first time in Kenya's history, under SHA, citizens can access free emergency services in all facilities funded by the government through the Emergency Critical and Chronic Illness Fund. This groundbreaking reform is eliminating the burden of mandatory deposits demanded by hospitals, especially during emergencies. To sustain this momentum, the government has allocated sufficient resources to fully fund primary healthcare services. Every registered Kenyan can now access care in public and SHA contracted facilities at no cost. Taifa Care is universal in both word and deed. These healthcare services deliver transformation goes beyond the magnitude of numbers or of new beneficiaries to real impact on citizens. SHA is settling payments promptly, ensuring that no Kenyan is turned away due to lack of funds. Additionally, to
So ikawa tu ni kama ile siku ya Jamhuri Day upande wa KICC, Uhuru's Garden. Unaona watu wangu, so mambo yamechemkia William Samoei Arap Ruto. And what are the reasons why the people of Trans Nzoia waliamua kuboycott hiyo kongamano ya Madaraka Day ama hiyo sherehe pale uwanjani? Na wakati ambapo county commissioner alianza kusoma speech ya William Ruto, walianza kutoka. Why? Number one, William Ruto decided to arrest Governor Natembeya, na hiyo ikampandisha umaarufu na residents were jam completely because walielewa kwamba Governor Natembeya hatakuwa pale, so county commissioner atasoma hiyo speech ya William Ruto na hawana haja na hiyo
Wao nĩ atukenia mũno. Ĩni na kwaya nĩ ciatukenia mũno, nĩ ciaina nyĩmbo cia gũtũgatha mũno. Fellowship twethanie rĩera-inĩ na ndigũkĩriganĩrwo nĩ gũtambũra atĩ ũmũthĩ tũkĩrĩ na gĩtungati 001 na nĩwona gĩtirĩ guoya ona mwaki wakĩo barabara gĩtirĩ gĩtia gĩkinya. Koguo ona ithuĩ Bishop tũkuga twĩ matigari ma mau mau ithuĩ na guoya tũtikoragwo naguo, na tugaga ciana tũtige mĩciĩ kana tiguo, nĩgetha mũndũ akiumĩra akoimĩra oe atĩ gũtirĩ kuonia mũndũ rĩma kĩ mũgongo.
Arĩa mekwenda cionane tũtũngane gĩthũri gwa gĩthũri na nganja ciĩke atĩa. Otherwise ndĩmwĩre nĩ thengio mũno nĩ gũkorwo na inyuĩ andũ a gũkũ Gatumbĩ. Gũkũ ndirĩ ndakinyithia magũrũ makwa na ndakena mũno nĩ gũkinyithia magũrũ kuo na nĩ nyume gũkũ na irathimo na nĩ thengio mũno nĩ kiugo kĩu watũhe nĩ gĩatoka mũno ũmũthĩ na nĩ twaigua kameri gaitũ onako kameri kabu nĩ karainaina. Tũgwĩta mwathani hau toro akorwo nĩ akomete agĩũkĩre nĩgetha ahonokie merikabu tũtigagĩthirĩre gũkũ maĩ-inĩ. Na njuge atĩ andũ aitũ nĩ thĩna mũnene mũno gũkorwo atĩ andũ arĩa mahũthĩkaga gũtũnyarira no andũ aitũ. Na nĩ wega twĩrane atĩ tondũ ciaigana nĩ ciaigana, tũtigwĩtĩkĩra ciana citũ ituĩke nĩcio ikũhũthĩrwo nĩgetha gũtuĩke atĩ koigi ũteragwo. Gũkũ gwatuĩkire gwa Kimani wa Ichung'wa hĩndĩ ĩrĩkũ? Nĩ rĩrĩa arũgamire gĩtĩ kĩa president Kimani wa Ichung'wa. Nĩkĩ gĩgũtũma Kimani wa Ichung'wa atuĩke nĩwe tũrĩinaga o mũthenya kũrĩa twathiĩ Gĩkũyũ-inĩ? Nĩ wĩra ũngĩ magĩte matuĩka wĩra no wa kũhĩta mũthuri ũngĩ tarĩ thia. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa wamũtwarire mbunge. Mimi nataka kusema nikiwa hapa, kama watu wanataka kulete fujo katika nchi ya Kenya, hakuna amebeba mtoto, na sisi wote tuko imara, na sisi wote tutafuata katiba, na katiba sio wachache, katiba iko hapo kuchunga kila mmoja. Na mimi nasema demokrasia ni kila mmoja apate haki yake, na hatutakubali na hatutakubali kamwe kuwa na uoga ama kuuziwa uoga. Wale wa kununua hiyo uoga sio sisi. Na mimi nataka kumwambia Kimani wa Ichung'wa na timu yako, tafadhali inyuĩ mumenye cuka ũcio wa yellow ni wakũnjirwo, na sisi tulisahau na hiyo shuka ya yellow, tafadhali. Na kwa sababu nyinyi mnakula, mkule vizuri na mkijua kwamba ithuĩ tũtirĩ ng'ombe iratwarwo mũnanda atĩ nĩ mũgũtũhũrĩrĩria njoku ĩmwe. Hiyo tabia, ukitaka kutawala tawala watoto wako wale umezaa, wacha kusumbua watoto wa wazazi wengine. Nataka kuambia wamama, mkitoka turudi pale pale tulikuwa, tuko hapo hapo. Na mimi nimewambia sisi ni mabaki ya wale walibaki. Na kwa hivyo nchi ya Kenya hatutakubali. Na kama mnataka atuko huko na kugitumiro kia bara huko gatagatĩ ka kirima, hai, tutakubali namna hiyo? Mimi nataka kusema mahali natoka, natoka katika jiji katikati yenyewe. Na mimi hata kama ni moto siogopi. Wacha hiyo Kimani anasemaga ushorumu hiyo. Niyo na mwaki ndietigage. Yes. Na njamba ĩno tũkũmĩrangĩra kinya gũkie. Na ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ itu rĩa Jehova rĩtituma rĩtirĩ hĩndĩ rĩragũtũma thutha. Tũgũthiĩ na itu rĩu na harĩa tũrĩ ũmũthĩ tũtigwĩtigĩra gũtuĩkania atĩ tondũ kwĩna njamba cigũtuohia barabara. Niĩ ndamwĩra mwĩtĩkĩre mwoimĩra, we wetĩkĩra kũhũthĩrwo na we twacemania nawe bara nawe ũkamenya wacemania na njamba tawe. Koguo ndamũthaitha akorwo anake aitũ nĩ mũkwenda kũgĩa na thayũ, wetĩrwo mbeca nĩ Kimani wa Ichung'wa na arĩa angĩ, ũkarĩa mbeca ũgacoka kwanyu. No we ũtige gũtuĩka ta ng'ondu atĩ ũkũheo mbeca ũgaikare haha bara, ũtuohie haha barabara. Hata kama ni hao askari wako hapa kwa barabara, mũtigecire mũgũtwetera hau mũtwĩre kũrĩa tũgũthiĩ. Ithuĩ tũtikũgũra guo ũcio wanyu. Na msikuje hapa kutanganya mmekuja kutuchunga hapa. Hapana. Mimi nasema mkitaka Kenya iharibike, nyinyi ndio mtataka, nyinyi ndio mtaonyeshana kidole. Lakini mkitaka Kenya iwe na amani, sisi tunataka amani. Na tunasema hivi mara ya tatu na ya nne, kama Kenya mzima, all other regions, hakuna shida. Shida ni hapa katikati. Hapa katikati. Ni vizuri Ruto ajue mapema kura za hapa katikati zilienda. Yes. Kwa hivyo hapana fikiri hapa kuna jama yote utatumia hapa upindue hawa watu wewe na kura ziwe za Sugoi, haitakuwa. Na kama shida ni hiyo, tukubaliane kwamba miaka 2 tufanyie kazi, tutakuona. Lakini kama ni kutupeleka kama ng'ombe ikienda mnanda na kiboko, kiboko hatutakubali. Na mimi nataka nimalizie hapo, niwaambie ndugu zangu, tukae imara, tukae chonjo na tusiwe uoga na tuogire tutiguraga guoya kana mugurite. Leo mimi niko na hasira sana. Mimi tabia kama hiyo nimepata kwa barabara. Mimi tabia hiyo hata watu wetu hapana.
Tutakubali kama ni Kenya ni Kenya moja, na nimesema kama shida iko katikati ya region hii inaitwa Central Province, tafadhali tujue shida yetu ni gani. Yes, lakini sisi tumechaguliwa kama wale wengine, na ndugu yetu hapa mwezi kila saa mnakibisa yeye kama yeye ni swala. It cannot work. Na kama mnahitaji yeye, kama yeye na sisi mtufungie mahali mnataka. Acheni hii biashara dogo dogo mnayo. Hapana.
Pigeni makofi. Hata unaweza kasirika, si ndio? Sababu ukiangalia ni hapa tu Mount Kenya wa vijana wanatumwa. Sasa tunauliza huyo Ruto, wakati Natembeya amefanya mkutano kule haujatuma watu. Wakati Matiang'i amefanya mkutano kule hajatuma watu. Wakati hata Kalonzo Musyoka amefanya kule haujatuma watu. Kwani unachukia Wakikuyu namna gani wewe? Kwa nini unachukia watu wa Mount Kenya ambako kila mahali tunafanya mikutano? Mikutano ya kusema wewe ende nyumbani, unatuma watu wakuja waharibu hiyo mikutano. Hiyo ndio swali tutaendelea kujiuliza kama watu wa Kiambu, kama watu wa